Assalamu alaikum Tarbia Youngsters.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hamjambo?
Hatujambo.
Sasa hivi ni wakati wa kusikiliza nini? Story. Mko tayari?
Yes.
Na msikilize kwa makini, sawa? Kwa sababu gani? Nitawauliza maswali na mwenye hajui maswali hapati zawadi, sawa? Haya. Sasa Rama, nyamaza. Sasa hivi last time tulitumia jina la nani?
Halima.
Leo acha tutumie la boys. Tutumie nani? Acha nitumie la huyu wetu nani?
Sadiq.
Sadiq. Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto aliyekuwa anaitwa nani?
Sadiq.
Sadiq alikuwa mtoto mwenye bidii, si shule si madrasa. Alikuwa mtiifu, anatii wazazi wake, mpaka watu walimpenda sana Sadiq. Sadiq kila akicheza na wenzake alikuwa anaona wenzake wana toys, wana baiskeli, wana vitu vya kuchezea, ila yeye alikuwa hafanyi nini? Hana kitu hata kimoja maskini. Sasa alikuwa anahuzunika, hana furaha. Kila akienda nyumbani angemwambia baba yake, ba ninunulie nini? Baiskeli. Yeye alikuwa apenda sana kuendesha baiskeli. Sasa amechoka kuomba kila siku, ikawa atakawe na nini? Na baiskeli yake. Akamwambia baba ninunulie baiskeli. Babake akamwambia mimi kwa sasa sina pesa, lakini baadaye inshallah nikipata pesa nitakufanyaje? Nitakununulia baiskeli yako nzuri. Sasa Sadiq yani akajaribu kuelewa ile hali, lakini moyo wake hautaki. Akasema, mbona mi wenzangu kila wakitaka kitu wavipata kwa haraka? Mi rafiki yangu mwenyewe aliniambia tu mi nataka toi ya gari. Baada ya siku mbili babake akamnunulia. Kwa nini mimi mbona vitu vyangu havifanyiki haraka haraka? Akakaa, ikawa sasa hana raha, kila akifanya mambo yake anaonekana Sadiq ana huzuni. Siku moja mamake akamuona. Mamake akamwambia, kwenye Suratu Dhuha tumejifunza mambo mengi kutokana na mtu awe na subira. Akaambia, wewe umesoma Suratu Dhuha? Akamwambia hapana. Mamake akaamua afanyeje? Amfundishe mafunzo yenye tumejifunza kutoka suratu gani? Suratu Dhuha. Akamwambia, ukiwa na subira Mwenyezi Mungu hukubariki zaidi ya kile unachokitaka. Tuseme labda wewe leo ulikuwa wataka nini? Wataka embe. Embe moja tu, lakini hauna pesa. Like, ukawa na subra, hujaiba pesa ama hujaenda ukatafuta pesa kwa njia mbaya, Mwenyezi Mungu atakubariki pesa zaidi uweze kununua maembe mawili au hata matatu ama hata 10, sio? Kwa hivyo subira huvuta nini? Huvuta kheri, sio? Sasa Sadiq aliposikia maneno yale kutoka kwa mamake, akaamua afanyeje? Asubiri. Ikawa sasa yeye amekuwa mtoto mzuri, akazidi kutii wazazi wake, akiona mtoto ana shida anamsaidia, sawa? Kwa hivyo na sisi pia tusaidiane sisi kwa sisi. Ukiona mwenzako ana shida wafanyaje? Wamsaidia. Unatii wazazi wako, sawa? Sasa Sadiq akaendelea kufanya utiifu wake. Akiona hadi mtu mzima amebeba kitu kizito angemfanyaje? Angemsaidia. Ama mtoto mdogo labda ameshindwa kusoma, angemsaidia kusoma pia, angemfundisha ili amfanyie wepesi kwenye masomo yake. Sasa aliendelea na tabia hii mpaka siku moja babake akaugua, ikawa anaumwa, hasikii vizuri, na babake alikuwa ana duka. Sasa Sadiq akaamua yeye achukue ile jukumu la kuendesha lile duka, ikawa anawajibika kwenye lile duka. Anaitwa nani huyu? Nani? Shadad. Shadad, nisikilize, sawa? Cha kucheza. Sasa Sadiq akaendelea kuwajibika kwenye duka la nani? La babake. Na ilikuwa Idi imekaribia. Venye babake alikuwa hawezi, ni mgonjwa, akaamua mimi nitafanyaje? Nitachukua ili jukumu la kumsaidia baba. Akamsaidia babake kuuza. Yaani kiasi kile kipindi chenye babake alikuwa mgonjwa, babake aliendelea kupata faida zile zile zenye yeye angekuwa mzima, na alimsaidia kwa kila namna katika lile duka.
Sasa Idi ilipokaribia, babake naye alipona, akamwambia Sadiq, asante sana mwanangu, umenisaidia. Ingekuwa si wewe, tungekuwa sasa hivi hatuna namna, tusingepata faida, labda hata tungepungukiwa, tuseme hata labda pesa zako za breki pia zingepunguka. Sawa? Sadiq akamwambia babake, mimi nimekusaidia pale ninapoweza. Hii ni bidii, yani sijaenda extra mile. Hii ni ile tu bidii yenye mimi naweza kuifanya. Babake akamwambia, lakini umenisaidia. Sasa baada ya muda Idi kaa chini. Baada ya muda Idi ikafika. Babake akaenda nyumbani, akamwita Sadiq, akamwambia Sadiq njoo nje. Kufika nje akapata nini? Babake amenunulia baiskeli nzuri tena mpya. Sadiq akafurahi, akamwambia baba, hii yangu. Akamwambia ni yako. Umeona bidii yako na subra yako imekufanya upate mambo mazuri na mambo mapya. Akasikia raha Sadiq, akajua kuanzia na hiyo siku mimi nitakuwa na mwenye subra. Yani yeye hakufurahia peke yake kupata baiskeli, bali alifurahia pia amejifunza kusubiri. Alisubiri akapata baiskeli nzuri na mpya. Kwa hivyo na yeye akawa mwenye furaha, akasikia raha. Kuanzia na hiyo siku ikawa kila akipitia kwenye jambo gumu, yeye anakumbuka kwamba mimi nikisubiri nitapata mambo mazuri zaidi. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Hussein, hutaki zawadi? Wataka? Basi niangalie mimi nisikilize, sawa? Sasa kwenye hadithi yetu ya leo tumejifunza nini? Nataka mmoja from the boys na mwingine from the girls. Tuanze na boys. Yes. Tumejifunza
Tumesema tusubiri tuongoje zawadi.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Girls, tumejifunza nini? Yes.
Wana subra.
Kuwa na subra na nini ingine?
Nangoja.
Mwanzo mwanzo nilisema Sadiq alikuwa na
Anasoma Suratul Ad-Duha.
Dhuha. Alijifunza kutokana na Suratul Duha, si ndio? Sadiq alikuwa mtu mzuri ama mtu mbaya kwa wazazi wake? Kwa hivyo alikuwa anafanya nini? Anatii wazazi wake. Ingine ukiona mtu mzima amebeba kitu kizito unafanyaje?
Namsaidia.
Lazima tuwasaidie, si ndio? Na ukiona mdogo wako ana shida unamfanyaje? Kwa hivyo pia sisi kwa sisi tusaidiane. Ukiona mwenzako ana shida unamfanyaje? Wamsaidia. Usimwangalie tu, msaidie kwa sababu utapata nini? Thawabu. Ama mtaki kwenda peponi? Na sisi sote tunataka kupatana peponi. Ukiingia peponi wasema, Ustadha Mariam yule. Kumbe kwa sababu gani? Tumefanya mambo mazuri hapa duniani. Kwa hivyo kufikia hapa hadithi yangu imeisha na tumejifunza mambo mengi, si ndio? Hatusemeni maasalam.
Masalam.